Ya mtazamaji wa Bongo5 TV, hii leo tupo jijini Mwanza na moja kwa moja tumekutana na mashabiki kindakindaki wa Dar es Salaam Young Africa, na hapa nipo na shabiki. Unaitwa nani kaka?
Naitwa Peter Charles.
Bwana, hebu tunakuona namna ulivyokuwa hivyo. Hebu tuambie ni kitu gani ulichokipaka?
Nimepaka rangi ya maji kwa sababu kwa sheria naipenda Yanga. Yanga naipenda mpaka moyoni. Hata ifungwe sasa kuhama Yanga. Ila leo napiga tatu.
Unampiga Mwarabu tatu.
Tatu.
Jeuri unaitwa wapi?
Na uhakika nao.
Kwa nini?
Mwanza achomoki mtu uwanja CCM Kirumba.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Mwanza Ilemela.
Una muda gani toka uishabikie Yanga?
Na miaka zaidi ya 10.
Umetumia gharama kiasi gani kupaka rangi hiyo?
Shilingi 50,000.
Peke yake.
Peke yangu mimi mwenyewe.
Hiyo kwa ajili ya kupaka tu.
Kuipenda Yanga.
Bila kiingilio bado.
Hakuna shida.
Okay, asante sana kaka.
Mungu akubariki.
Asante sana. Mambo vipi kaka?
Sasa.
Bwana, kikundi chenu kinaitwaje?
Kikundi chetu bwana kinaitwa ni Kirumba hiki.
Kirumba, CCM Kirumba au Kirumba?
Yes, niseme Kirumba hiki.
Okay. Unaizungumziaje mchezo wa leo?
Aisee, mchezo wa leo ni mchezo ambao unategemea utakuwa mzuri sana, kwa sababu tukiangalia kocha Mwinyi Zahera pale ameshapanga kikosi chake vizuri, kwa sababu tukiangalia namba 1 akimweka Matacha, akimweka namba 2 huku akimweka mzee mwenyewe mzee kumaliza, namba 5 mzee Kevin Ondani, namba 9 pale mzee Pepsi Bigi ni hatari. Yaani nakwambia leo lazima wakikalike. Yanga ni mbele daima mwiko.
Tupo katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza na moja kwa moja nimekutana na shabiki wa Yanga. Mambo vipi kaka?
Naitwa Maneno Yanga.
Unaitwa nani?
Maneno Yanga kutoka Goma.
Unatokea wapi?
Mimi ninatokea Goma. Naitwa Maneno Yanga. Maneno Yanga, damu yangu yote ni kijani.
Kabisa.
Kabisa.
Acha
Mugado umepima, Sekretari umepima, lakini Maneno ana damu ya njano tu. Wakasemaje? Labda ni mzoga tumtupie Simba, Msimbazi. Msimbazi wakasemaje? Maneno ana uwezo wa kurekebisha tabia za wana Simba. Simba wanaogopa. Mimi ndio Maneno Yanga. Nimetoka Dar es Salaam na uwezo mkubwa. Na Mwarabu anakufa 3-0. Mwarabu na chinja na kanyaga. Mwarabu na kanyaga.
3-0, 3-0.
Nasema wana Yanga wote.
Wa kimataifa.
Okay,
Mimi ndio Maneno kimataifa. Hakuna mwingine.
nguo yako imegharimu bei gani?
Nguo yangu imegharimu 45,000.
Au sio? Mambo dada.
Poa mambo.
Uko fresh?
Fresh.
Naona shabiki wa Yanga umekuja kwa
Mimi mshabiki wa Yanga dam dam.
leo. Yanga anacheza na nani?
Leo Yanga inacheza na Waarabu ila sijui jina lake ni nani.
Umeniangusha.
Sijakuangusha kakaangu.
Piramidi. Wanacheza na Piramidi ya Misri.
Lazima tuwachinje.
Au sio?
Ndio manake.
Poa, mambo.
Fresh, mambo vipi?
Uko poa?
Niko fresh Naitwa Hussein Ali aka.
Unaitwa nani? Simamia kwa hivi.
Naitwa Hussein Ali. Jina la ushabiki Hussein Yanga.
Okay.
Tunatokea Dodoma.
Unatokea Dodoma.
Kutoka Dodoma.
Kutoka Dodoma mpaka hapa.
Kutoka Dodoma mpaka hapa.
Kwa ajili ya kuishabikia
Kwa ajili ya kushabikia chama. Yanga iliko na sisi tuko. Wana Dodoma. Leo tutachukua pointi 9.
Pointi 9.
Yaani ina maana 3 hapa na 3 za kwao kule. Kule hawatofunga.
Tumeshinda mpaka dagaa. Waarabu wamekula dagaa za Mwanza. Wakasemaje? Maneno tumekula dagaa za Mwanza. Ile Uarabuni mtakula karafuu za pilipili. Nikwambiaje? Tutawachinja leo bao 3-0. Alafu tukienda kule draw. Yanga wa kimataifa.
Sasa sikia.
Kwa hiyo
sasa sikia, umezidi fikisu fikisu Dar es Salaam. Mwanza wapeni habari Dar es Salaam, waambie huku tumejaa.
Ushakuja huku.